Ni Aprili 23, moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unazozisikia ni kelele na shangwe za mashabiki waliosheheni kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mtanange wa kukata na shoka Yanga Africa dhidi ya Namungo FC. Mtanange huu ambao unasadikika kuwa mtanange ambao sio wa kawaida, huku timu zote mbili zikiwa zinatuniana vifua kuhakikisha kwamba kila mmoja anaibuka kidedea katika mtanange wa leo. Huu ni mchezo wa mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Premier League ambao kituo chako bora cha matangazo Kulfi Online TV tunakuletea mtanange huu live dakika 90 zikiwa zimekamilika, ukiwa unakisha unajua ni nani anaibuka kidedea katika mtanange huu. Mtanange ambao kwa kweli si wa kimchezo, huku kinara wa ligi kuu ya NBC Premier League Yanga Africa akiwa anashuka dimbani dhidi ya kinara mwingine ambaye ni Namungo FC anayeshikilia nafasi ya tatu. Sasa unaona ni jinsi gani mtanange huu unaenda kuwa wa kukata na shoka. Lakini kabla hatujashuka dimbani kuzishuhudia dakika 45 za mwanzo, huku nikiona vikosi tayari vimeshajiandaa na kuingia uwanjani, nitakuletea mazungumzo mawili matatu wa makocha wa timu zote mbili juu ya mchezo wa leo kwamba wanalipi la kusema. Lakini nikianza na kocha Nasr Nabi wa Yanga Africa akiwa anaongea kwa kujiamini sana dhidi ya mchezo wa leo. Nabi anasema kwamba yes, kikosi kiko vizuri na wamejipanga kuhakikisha kwamba leo wanaibuka na matokeo chanya, yani pointi tatu zinarudi zikiwa zimekamilika dhidi ya Namungo FC, na anasema hawataamini jinsi tunavyowafunga kwa kipindi cha kwanza, tena magoli mengi yasiyokuwa na idadi, kutokana na kikosi kilivyo kipana na mazoezi tuliyofanya, tukiwa na uhakika kwamba tumekuja kupambana kwa hali na mali ili kuendelea kuiongoza ligi ya NBC Premier League. Tuko nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa, hivyo hatutamani kabisa kupoteza mchezo wowote ule ambao uko mbele yetu. Lakini pia ninawajua Namungo FC kwa msimu wa 2021-22 wamefanya vizuri na wana kikosi kipana, lakini hiyo hainitii shaka, kwani tayari nimefanya maandalizi ya kutosha, nimekuja na mbinu, lakini pia wachezaji wamepokea maelekezo kutoka kwa benchi la ufundi, lakini pia kwa makocha. Hivyo ninaamini kwamba leo vijana wataingia kupambania pointi tatu ambazo ni za muhimu sana kwa upande wetu na kuilinda nafasi ambayo tupo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo mashabiki wa Yanga Sport Club waje kuisapoti timu yao, lakini pia mashabiki wote yule ambaye anaipenda Yanga aje ashuhudie jinsi gani mpira unavyochezwa. Lakini pia nikamuuliza kuhusu mtanange unaofuata huko Aprili 30 dhidi ya watani wa jadi, akasema kwamba hilo halina shaka na watani wa jadi wanatujua kwamba sisi ni watu wa aina gani, hivyo nimewaweka kiporwa na wanajua kabisa mchezo huo utakuwa ni mchezo wangu, hivyo hawafurukuti kabisa. Lakini nikamwambia watani wako vizuri sana, hivyo unalionaje hilo? Akasema hilo halinitii shaka, kwani tayari na mimi nina kikosi na nina wachezaji ambao ninawaamini wanaojua kucheza na wanajua wanafanya nini wakiwa ndani ya uwanja. Huyo ni kocha Nasri Nabi wa Yanga Africa ambaye amekuja uwanjani akiwa na uhakika kabisa kwamba anaushinda mchezo wa leo. Kwa upande wa kocha mkuu wa Namungo FC alikuwa na haya ya kusema. Anaamini kwamba leo anakutana na mechi ngumu sana kwa upande wake, mechi ambayo inahitaji umakini na kuwa tayari kwa matokeo yoyote yale, lakini akisema kwamba mimi nimekuja Dar es Salaam kuhakikisha kwamba nauchukua ushindi wa pointi tatu dhidi ya Yanga Africa, lakini pia kutokana na uwezo na ubora wa kikosi cha Yanga nina uwezo wa kuchukua pia pointi tatu, lakini siwadharau kwa sababu ninajua ni kikosi kikubwa na ina wachezaji wenye uzoefu na ligi, lakini pia walizocheza ligi mbalimbali za kimataifa. Hivyo nina uhakika tu nitatuma vijana wangu kuhakikisha kwamba wanafanya na wanapambana vilivyo kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi tatu na kuzirudisha nyumbani, huku tukiwa tunapata nafasi nzuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Huyo alikuwa ni kocha wa Namungo FC ambaye anaamini leo anaibuka kidedea katika mchezo wa leo, anaochukua pointi 3 dhidi ya watoto wa Jangwani Yanga Africa. Hivyo kwa mashabiki pia utaniambia una lipi la kusema, na nitasoma comment yako hapo chini moja baada ya nyingine. Lakini ninaona tayari vikosi vimeshajiandaa kuingia uwanjani, huku nikiona pia marefa wameshajiandaa kwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa muda mfupi tu nichukue nafasi hii kukusomea kikosi vya timu zote mbili ambazo zinaingia uwanjani leo, lakini pia nitakwambia ni nani anaongoza ligi katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League na ni nani anashikilia mkia mpaka hivi sasa. Nikianza na kikosi cha Yanga Africa, goalkeeper kama alivyo kawaida Didi Diarra ambaye ni mlinda mlango wa kikosi cha Yanga Africa, lakini atakuwepo Jumaa Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yannick Kibangala, lakini pia Jesus Morocco, Khalid Aucho, Daktari Fiston Mayele mzee wa kutetema. Kwa msimu huu wa 2021 2022, mshambuliaji wa Yanga Africa Fiston Mayele amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Yanga Africa na ameonekana akifanya vizuri na kufunga magoli ambayo ni ya uhakika, na mpaka hivi sasa nafikiri ndo anaongoza kwa kuwa na idadi ya magoli mengi, hivyo huenda ikawa akaibuka mfungaji bora wa msimu huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini pia atakuwepo Saido Ntibazonkiza, huku akimaliza nafasi ya mwisho Faridi Musa ambaye pia amekuwa na wakati pia mzuri sana na kikosi cha Yanga Africa. Kwa upande wa Namungo FC, kama ilivyo kawaida, David Kisu Mapigano, huyu ndo atakuwa goalkeeper wa Namungo FC, lakini Haruna Shamte atakuwepo, Charles atakuwepo, lakini pia A Maliki atakuwepo namba 4, huku namba 5 ikisimama Frankie Magingi ambaye hata hivyo amekuwa na wakati mzuri sana na kikosi cha Namungo na kuletea mafanikio makubwa kikosi hichi, huku namba 6 akisimama Abdul Razaki, namba 7 Hashim Manyanya, namba 8 Abdul Aziz Makame, namba 9 David Molingo, namba 10 Rialant Lusajo, namba 11 Shiza Kichuya. Hicho ndio kikosi cha Namungo FC. Sasa mashabiki wa Yanga Africa wataniambia kikosi chao kwa leo kikoje, lakini pia na mashabiki wa Namungo FC wataniambia kwamba kikosi chao kikoje na huenda kocha amepatia kukiweka kikosi hichi kuanza dhidi ya Yanga Africa au la. Lakini pia na kwa mashabiki wa Yanga Africa wataniambia kwamba kocha atakuwa amepatia kuanzisha kikosi hichi dhidi ya Namungo FC au la. Sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, kama ilivyo ada, kinara akiwa anaongoza kwa pointi 51, huyu sio mwingine ni Yanga Africa ambaye hivi sasa ana pointi 51 na magoli 28, lakini pia anashikilia namba 2 ni Simba Sport Club, bingwa mtetezi akiwa na pointi zake 41, namba 3 akiwa anashikilia Namungo FC akiwa na pointi 29. Hivyo leo utashuhudia kinara Yanga Africa akiwa anashuka dimbani dhidi ya namba 3 ni Namungo FC. Ndio maana nakwambia mtanange huu utakuwa sio wa kawaida, jasho litavuja, lakini pia nguvu zitatumika. Namba 4 ni Azam FC mwenye pointi 28, namba 5 ni Kagera Sugar mwenye pointi 26, huku namba 6 akishikilia Mbeya City kwa pointi zake 25, huku namba 7 ni Polisi Tanzania ambaye pia ana pointi 25 wakiwa wamepishana kwa magoli tu na Mbeya City. Namba 8 ni Kinondoni FC akiwa na pointi 24. Namba 9 ni Geita Gold FC akiwa ana pointi zake 24, pia hawa wakiwa wametofautiana na magoli dhidi ya Kinondoni, huku namba 10 ni Mtibwa Sugar mwenye pointi zake 23.
Namba 11 Biashara Mara United akiwa na pointi 22. Namba 12 ni Ruvu Shooting mwenye pointi zake 21. Namba 13 Dodoma Jiji akiwa ana pointi 21 pia, na Dodoma Jiji leo pia yuko uwanjani. Namba 14 ni Coastal Union akiwa na pointi zake 21. Namba 15 ni Tanzania Prison mwenye pointi 19, huku namba 16 akiwa anashikilia mkia, huyu ni Mbeya Kwanza mwenye pointi 18. Sasa utaona ni jinsi gani mtanange wa leo utakuwa ni kukata na shoka. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi nikualike moja kwa moja tushuke kiwanjani kwenda kushuhudia dakika 45 za mwanzo, Yanga Afrika dhidi ya Namungo FC.